Na mtazamaji, rais wa zamani wa Kenya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amekuwa akijishughulisha na kufurahikia kustaafu kwake, japo amekuwa na majukumu ya Umoja wa Afrika na hivi majuzi akipewa cheo katika kongamano hilo la AU katika suala la ujumbe la kuwa mjumbe na pia kutunza amani pamoja na kulinda uchaguzi ambao utaweza kutekelezwa hivi karibuni katika taifa la Nigeria. Na baraza la mawaziri wa zamani wa mkuu rais mstaafu Uhuru Kenyatta lilikuwa linaendelea kuundwa zaidi, huku na wanateknolojia limekuwa likipewa ahadi ya kwamba litaweza kuimarika, na hii ni baada ya walinzi kubadilishwa miezi michache iliyopita katika ikulu ya rais. Balozi Amina Mohamed alikuwa ameweza kuteuliwa na serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuwa katibu wa baraza la mawaziri wa michezo nchini Kenya. Aliweza kuhudumu katika wadhifa huo hadi baraza jipya la waziri lilipoteuliwa na Mheshimiwa Rais William Ruto ambaye ndiye mkuu wa kiongozi wa chama cha Kenya Kwanza. Siku chache tu baada ya kupewa madaraka ya wao kuwa kiongozi mkuu katika ikulu ya taifa jijini Nairobi. Na leo hii taarifa ambazo tulizokuwa nazo katika chumba chetu cha habari ni kwamba katibu huyu wa baraza la waziri hapo awali katika serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Amina Mohamed ameweza kuteuliwa kuwa kansela mpya wa Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Afrika ya Mashariki. Na katibu wa zamani wa baraza la mawaziri Amina Mohamed ataweza kuhudumu kama kansela wa pili wa Chuo Kikuu cha Afrika ya Mashariki, kulingana na ripoti ambazo zimeweza kutolewa katika mitandao ya kijamii. Ningependa tuweze kumpongeza na kumtakia kila laheri katibu huyu ambaye aliweza kuhudumu katika serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa jukumu lipya ambalo ameweza kulipata katika chuo kikuu hicho. Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.